Wananchi wa vijiji 8 wilayani Simanjiro mkoani Manyara wameanza kunufaika na mradi wa maji safi na salama unaotokana na kufungiwa mitambo maalum ya kuyachuja maji hayo toka katika bwawa na kuwa salama kwa matumizi ya binadamu. Awali wananchi wa maeneo hayo walilazimika kutumia maji ya bwawa huku wakishirikiana na mifugo kufuatia uhaba wa maji safi na salama wilayani humo, hali iliyowafanya wapate homa za matumbo na kusababisha kutumia gharama kubwa ya kujitibu.
Kwa hiyo kwenye utumiaji ya kawaida, kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana. Hapa ilikuwa kuna shida sana typhoid, watu walikuwa wanaumwa vichwa bila kujua sababu ni nini, watu wanaumwa tumbo, kusokota. Chuja maji, watu walipoanza kuchota maji, geti tayari imekuwa maji masafi na salama.
Msimamizi wa mradi huo Paula Dennis Jacob anaeleza namna maji hayo yanavyochujwa, huku mwenyekiti wa asasi ya Eclat Foundation Bwana Peter Kiroya Toima akisema mradi huo unatarajiwa kunufaisha wananchi wa vijiji 8 vinavyozunguka kijiji cha Sukuro.
Haya ni maji ambayo yametoka bwawani, ni machafu. Kwa hiyo baada ya kupitia process ya filtration tunapata haya maji ambayo ni masafi sasa kwa kutumia.
Teknolojia mpya kutoka Ujerumani, lakini imekwisha sambaa duniani. Kama hivyo ndivyo, tunaona kwamba tuna jukumu sasa la kuusimamia huu mradi uweze kufanya kazi iliyokusudiwa kwa kipindi kirefu, na pengine katika wilaya yetu na kwa jinsi tulivyojipanga hapa, tunadhani mradi huu unaweza ukazaa miradi mingine.